Nimepitia mazito. Hata wakati mwingine nakaanga tu hivi, najiuliza hata ni mbona nilizaliwa. Nashindwa hata kuelewa. Machungu na mazito nimepitia, hata sijui kama kuna mtu ashaipitia machungu kama hii.
Wacha nikwambie my sister Joy, don't say it is the end until God says so. It is not over. It is not over. Mimi maisha ambayo nimelelewa, maisha ama mahala ambapo mimi nimetoka, ni mahala ambapo huwezi tamani. Mimi nilikuwa mdogo, mamangu akakufa wakati wa vita vya ukabila. Mamangu alienda hivyo
Na vile umeng'ara.
by the grace of God. Babangu akaoa mke mwingine. Shida ilianza sasa hapo, iliitana hivi kila kona, shida, tunanuka shida. Eh? Huu mama hakuwa anataka kutuona mahali. Eh? Watoto wake they are the best, ndio wako hapa. Babangu angesema kitu, mamangu, huyu mama anatuwekelea maneno, tunazindishiwa maneno, kuchapwa kama punda. Ikaendelea hivyo, babangu naye akatuacha. Sasa hapo ndio sasa tulipeanwa mikononi mwa adui hivi. Bradhangu venye aliangalia hivi, alitoka siku moja na mlango akaenda, na mpaka wa leo hatujai mpata. Hatujui kama ako hai ama alikufa. Mahali alienda hatujui. I'm the only one. But I thank God I have the Father in heaven.
Na uliweza kutokea aje?
Because of the grace of God. Na kumjua Mungu na kumshikilia Mungu. Na zaidi ya yote kuomba. I thank God. Wacha nikuambie, nikapata kazi. Na our director alikuwa anaitwa Mr. Ken. Mr. Ken. Mr. Ken.
Morning boss. Nimeleta funguo.
Haya basi, enda unitie Flora.
Sawa.
Come in. Ah, karibu Florence.
Asante.
Have a seat.
Asante sana.
Uh-huh.
You called me boss.
Yeah, of course I called you.
Uh-huh.
Yeah, nimekuita, nilikuwa nataka uende pale nje kwenye ile gari mpya, kuna there is a gift kwa hapo kwa hiyo gari.
Uh-huh.
Sawa?
Sir, gift.
Eh, a gift.
Whose gift?
Wait, don't worry. Wewe tuende hiyo gift alafu kuja nayo hapa kwa ofisi. Chukua. Just chukua, chukua.
Sir.
No, Florence, just take the key. Chukua. Please. Just go. Enda, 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 please.
Okay, sir. Okay.
Sawa. Dear my dearest Flora, this car is a third gift to you.
As my pledges to you to marry you as my second wife, I bought you a house and you didn't even accept it, even after processing all the necessary documents. Then I wrote to you a check worth 2 million, but you still refused. I even withdrew the money and brought it to you, but you still even didn't accept it, leave alone accepting my proposal. Now even the Bible says a gift opens the way for a man. Let this simple gift open the way for me in your heart. I love you and always will. Oh, my beautiful Flora, yours Ken.
I'm sorry, sir. Mambo ambayo nimeahidiwa ni makuu baada ya maisha haya. I cannot compromise my salvation and my dignity. Thank you, sir.
Florence, please. You know I just want to marry you. Nataka nikuoe. And am I that too bad for you? You know I'm also a church member. I also go to church.
I know that very well.
And
But, sir, as I told you earlier, I cannot compromise my salvation.
please, Flora, you know, even if that is not enough, I can give you a triple salary of what you're getting. And also an immediate promotion to become my personal assistant.
Sir, in the book of Romans 8 verse 35, it says, what can separate me from the love of Christ? May it be wealth, buildings, sioni kitu chochote ambacho kinaweza ni separate from the love of Christ.
No.
Si hizi magari zenye unaniambia, si manyumba. I'm sorry, sir. Nothing and absolutely nothing can separate me from the love of Christ.
Okay, hey. This is now my decision to make. Well, either choose unyolewe ama utunze nywele yako. Either your job or you lose your job. There are two things only. You either lose your job ama you maintain it.
What do you mean, sir?
Come on, choose. You have two choices to make.
One thing I will say,
Hey.
I cannot deny my God, and I will never deny my God.
Okay, well, walk out. Your letter of dismissal will be ready by tomorrow. Come and pick it, go away. Go. Flora, if this umekataa my offer, so what else do I have to do with you? I'm busy.
I'm sorry, sir. Mambo ambayo nimeahidiwa ni makuu baada ya maisha haya. I cannot compromise my salvation and my dignity. Thank you, sir.
Flora, Flora, Flora. Tunaniambia kwamba hata ukifa kile ambacho unatarajia ni zaidi ya kile ambacho naweza kukupa. No way. Mr. Koech, I have to call you. Koech, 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 Inspector Koech. Okay.
Inspector, how are you, sir? Sasa I have some emergency I want you to take up right now. Yes, kuna huyu msichana ambaye amekuwa kazini mwangu anaitwa Flora, ambaye tulimfuta juzi kwa kuiba taslim shilingi milioni 3. Nataka uende umkamate immediately, umpeleke kule Central. Nitakuja huko, I'll make sure I'll come there. She has to pay for it. Yeah. Yeah, do it very fast before she disappears. Sijui kwenye yako saa hii. Fanya hivyo hima hima. Haya basi, sawa. Unadhani umepotea? Kuna mahali umeenda. Need to go there.
Na ndio umekuambia. Eh? Milioni 3. Twende tena twende. Ama tu eh? Hebu nipatie hiyo kisa tena sababu sijaelewa kunaenda namna gani.
Afande, wacha nikwambie, mimi sijafanya kitu yeyote.
Eh. Eh.
Brother Ken, huyo my boss, alikuwa ananitaka.
Sasa ndiposa ukaiba pesa.
Akaninunulia gari, akanijengea mpaka nyumba, lakini mimi nikakataa.
Eh.
Imefanya anizingizie ya kwamba mimi nimeiba pesa. God is my witness. I am a born again Christian. Mimi sijaiba. Afande.
Hey, Flo, ni nini? Ni nini mapingu? He?
So kwa hivyo alikutaka ukamkataa, ukaamua nawe umnyanyasa kwa kumuibia milioni 3.
Afande. Sikuiba.
Eh.
Afande, I'm very innocent.
Mhm.
Mungu ndiye shahidi wangu. Sikuiba, sijaiba anything.
Na kwa nini mzee anasema uliiba?
Mkubwa, nisikize, mimi sijaiba anything.
Unajua mama utaenda kusemea kwa station pale.
Hapana.
Uiseme vizuri alafu tukupeleke kotini.
Nakusihi tu, afande, niachilie.
Hebu si, kwa sababu unaponiambia hukuiba kwake kutaka haingiani. Nieleze vizuri niweze kuelewa.
Kitu ya kwanza, alitake advantage ya kwamba mimi ni yatima.
Hakuna kitu sijaelewa.
So alikuwa nadhani mimi nita compromise na mambo yake. Akaninunulia nyumba, nikakataa. Akaniandikia cheki ya milioni 2, mimi nikakataa.
Ah. Alikuandikia cheki ya milioni 2. Ukaikataa. So ukakaa ukaona shida zako zimezidi, ukaamua uchukue size ikiwa 3.
Mkubwa, mimi sijaiba.
Mzee Ken amekuja pale na akasema ya kwamba wewe uliweza kuiba milioni 3. Na nikisikia msikiza vizuri ni kama hii pesa ulikuwa ukiiba pole pole tu. By the time anakuja kugundua ni milioni 3 imekwenda. Wewe na hiyo milioni 3 uko ukifikiria nini?
Mkubwa, kama jinsi ambavyo nimekueleza, God is my witness.
Eh?
Mimi sijaiba chochote. Kwa sababu ya masaibu ambao amenipitishia, nikakataa.
Lete mkono.
I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on And Jesus will hold on to me. In this troubled world we live in, nothing seems to make sense. Many looking for the way, searching to and fro. Sometimes this rope I'm holding seems to be slipping, but I'm gonna hold on tighter to the only hope I know. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. Oh, Satan keeps on talking, saying you can't make it, trying to convince me there's no use to try. But I refuse to listen.
Hi, Flo.
Hello.
Mambo.
Poa sana.
Eh, ni wewe?
Ni mimi.
Eh, nikuelekea home.
Ndio kuelekea home.
Kwani umekuja, si unakuja madek?
Nimesema nikuje mapema. Otherwise mko poa?
Ah, si tuko poa. Sipokuwa tu kuchapia tu huku. Huku vile tu ulikuacha tu ndio tuko.
Unaelekea wapi? Unaenda wapi?
Ah, nimefika pale kwa mtaa kucheki majamaa pale hivi. Eh.
Wakalo.
Ni aje?
Mimi nimefutwa job.
We uko serious?
Mimi kazi kwisha.
Bona?
Sasa mimi niko na stress.
Flo. Wewe unajua una jokes mingi sana. Wacha hizo, huwezi kuwa umefutwa.
Naweza joke na kitu kama hiyo?
Serious?
Kabisa.
Kwa nini imehappen?
Sababu anataka ni compromise na yeye. Nikuwe wife yake ya pili na ameshaoa. Tena ananibaia nyumba. Ninakataa. Akaniandikia cheki ya milioni 2. Nikakataa. Akanibaia gari. Nikakataa. Sasa ameniambia ukubali kunyolewa ama kushuka.
Sasa ukakataa. Ukakataa gari, ukakataa pesa. Kwani ukitoka hapa ulikuwa umeenda kutafuta nini? Tao.
Nilikuwa nimeenda kutafuta pesa, lakini si pesa za dhambi.
Then Mungu anakuja, Mungu mwenyewe anajileta.
Hizo pesa zimelaaniwa.
Na wewe juu ya ujinga sasa cheki sasa umerudi hapa.
Karo,
Na kwanza nilikuwa nimekuambia unisakie job huko.
hatuko tunapatana na wewe unitusi. Sitaki matusi saa hii.
Ah, simama. Simama hapa kwanza nikushow. Eh? Mbona sasa unakuwa fala hivi? Unaweza baiwa aje gari? Sasa hii ungechapwa na hii vumbi hapa. Ungekuja na gari hapa. Eh? Sasa nini inakuwa mbaya na wewe nani Flo? Hujaiacha ufala? Ati ni wokovu. Hii wokovu sometimes inakuwa ujinga. Ati kuokoka.
Karo, kama wokovu ni ujinga, let it be.
Ati nikabaiwa gari. Nikapewa 2 million. Hey! Hey, hey. Mi wacha sasa 2 million. Dhao ngapi? Dhao ngapi? Hey, dhao mbili. Hey, doa zipatikani.
Karo, how cheap are you?
Hey, mi si mcheap. Lakini ni tu opportunity. Mi wanajua kutumia tu opportunity bwana.
Opportunity 2,000. You get into the scene.
Hey! Hey, hey!
Sababu ya 2,000.
Ati milioni 2. Sasa urudi kwa ule masako hapa hivi.
Wacha niende nikalime.
Urudi kwa ule madhako hapa mwenye ameishi kukutesa.
Ni sawa.
Hey!
Wacha niende nikalime, lakini sita compromise.
Hey, hey.
Yaweza kuwa saa hii kunaonekana kuna giza, Tena sana.
Akivii.
Lakini mimi ninajua ya kwamba mchana wangu unafika.
Mchana gani? Si ni mchana.
Kilio chaweza kuwa katika usiku, lakini asubuhi.
Hey, check you. Unapewa 2 milioni unakataa, unarenga. Aturudi hapa karibu Kajembe hai. Nakwambia utarima, sasa ndio tunarima bwana. Karibu. Utarima, utachapa na hii wokovu yako ya ufala. Wewe enda peleka huko.
Jesus.
Nani huyo? Nani huyo?
Ni mimi mama.
Wewe ni nani? Wewe nani?
Kai mama.
Ni nini baya?
Si tuingie at least tuongelee kwa nyumba.
Tuingie wapi? Hapa ni kwangu. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Hapa ni kwangu.
Ma.
Umeacha kazi kuja hapa kufanya nini?
Si nilikupigia simu asubuhi venye kumefanyika.
Ona ujinga.
Nimepelekwa polisi, kazi hakuna.
Heri hata ungeishi kwa hiyo polisi. Heri hata wangekufungia huko. Ile ujinga yenye uliniambia, hiyo ni ujinga ulitumia. Mtu anakupatia gari, anakupatia nyumba na hiyo yote unaasha. Si heri hata ungefungiwa huko polisi. Ujinga yako ikae huko. Sasa hapo umekuja ukule nini? Umeasha hiyo mali yote na umebana na mabagi zako ati umekuja hapa. Umekuja kwa nani? Mama yako na baba yako ndiye huyo wako kaburini. Uende ukawafufue. Hiyo maneno yote utawaambia. Mimi sina la kukupatia. Hiyo ujinga yako hatuwezi elewana, hatuwezi kaa na wewe hapa na hiyo ujinga. Barabara ndio hiyo yenye umekuja nayo. Sijui ulikuwa unakuja kwa nani? Ama nikukosea umekosea barabara? Si unajua kwenye mama yako wako na baba? Sio yote unaelewa? Na umekuja hapa kufanya nini? Mimi siwezi kaa na mtu mjinga kama wewe. Kama unataka tuelewane, urudi kwa huyo mzee, uelewane na yeye, ndio utakuja hapa nijue wewe ni nani. Toka, toka uende. Wacha niingie kwa nyumba na nikitoka utajua mimi ni nani.
Gonna hold on, hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on, hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. In this troubled world we live in, nothing seems to make sense. Many looking for the way, searching to and fro. Sometimes this rope I'm holding seems to be slipping, but I'm gonna hold on tighter to the only hope I know. I'm gonna hold on, hold on to Jesus,